Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na siku nyingine ambayo Mungu amenipa neema, na leo nitaongea jambo ambalo linaweza ikawa ni kama gumu kidogo, lakini ni jambo jema kwa sababu wako watu ambao wamekuwa wamekwama hapo mahali. Leo nitaongea kwamba ndugu wa mwili, ndugu wa mwili ndio watu waliochangia kwa sehemu kubwa kukwama, yani kufanya watu wasiendelee mbele kwenye wokovu au wasiwe na maamuzi, wasipige hatua kwenye wokovu. Ni ndugu wa mwili. Uhalisia na ukweli ni kwamba sio tu kwenye wokovu, hata watu walio nje na wokovu, watu walio nje na wokovu, ndugu wa mwili wamechangia kuharibu mambo mengi. Sasa ngoja nianze na ndugu wa mwili walivyochangia kuharibu mambo kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka. Yako mazingira na ziko hali ambazo unakuta mtu ameokoka, lakini tatizo lake kubwa lililopo ni ndugu. Ndugu ananitegemea, kwa hiyo yeye kwa sehemu kubwa pesa yote anayoipata ni kuwagawia ndugu. Kuna baadhi ya watu wanafanya kazi, mishahara yao inatosha kula wao na familia zao, yani kama ni yeye na mke wake na watoto, ule mshahara unatosha. Ila shida ni kwamba kuna ndugu ambao, na inategemea na aina ya ndugu, yani kuna ndugu let's say ni yeye ni mdogo, hawezi kujitegemea, hivyo anatakiwa alipie ada na vitu kama hivyo, na huenda kule kulipiwa ada ni kitu cha maana, lakini kuna ndugu mwingine yani hata kama unamlipia ada ni ada fulani ambayo ni kama ni ya kupoteza. Kwa nini nasema ni ada kama ya kupoteza? Unajua, kwa mfano kukuta binti ni mzinzi mzinzi, yani simu yake haieleweki na vimeseji vya sweetie sweetie mai. Mwisho wa siku hiyo ndo mtu namlipia ada akasome chuo. Sasa akasome chuo, chuo ni mahali ambapo pako jirani sana na kuzimu, kiwango ambacho ni rahisi sana kwa binti kama huyo kurudi ana mimba. Unamlipia hela za nini mtu kama huyo? Mtu kama huyo anamhitaji Mungu, hahitaji pesa. Anyway, hapa sikufundishi kuchukia ndugu. Hapa nakufundisha kwamba ndugu anayehitaji msaada wako, ndugu anayehitaji msaada wako, njia rahisi kabisa, umsogeze kwa Mungu, umsogeze kwa Mungu, awe na yeye anafanya ibada kama wewe. Kwa nini nakwambia hivyo? Mfano rahisi ni pale ambapo mimi naishi ni mzima siku nyingi, yani siumwi siku nyingi tu, ni mzima kwa ibada tunazofanya, lakini ndugu anakuja kuniomba hela kwamba mtoto amelazwa, naomba nisaidie hela. Sasa ni kweli tunahitajika kutenda wema, lakini siku ya kwanza naweza nikampa pesa yule ndugu, nikasema ndugu, leo pesa hii hapa, lakini kwa nini usije huku kwenye maisha ambayo wenzako hatulazwi? Pesa nimeshampa, ila namuuliza kwa nini usije kwenye maisha ambayo wenzako hatulazwi? Kwa sababu fikiria, manake kama mimi ninamcha Mungu na silazwi, ninaishi bila kuumwa au bila kulazwa, manake tayari bajeti yangu hapo nimeibana. Alafu mwisho wa siku naenda kukutana na ndugu ambaye yeye kubana bajeti kwa staili hiyo hayuko tayari, hayuko tayari na mwisho yote. Kwa mfano watu kama mimi ambaye tunaishi kwenye imani ni watu ambao bajeti zetu ni ndogo sana, ndogo sana. Yaani mimi mtu akiniambia hata kama na familia na watoto, tunaishi kwenye imani, bajeti zetu ndogo sana, ndogo sana. Hebu piga hesabu. Mimi mara nyingi siku zote huwa sili mchana, kwa ratiba yangu ni kula jioni tu. Mchana kama nitakula basi ni juice, natumia juice tu.
Kiwango ambacho kama nitasaga matunda au nitainunua, mara nyingi huwa nasaga tu matunda kwa sababu hapa ni shambani, kama unaosikia kuku, kuna miti ya matunda mingi tu huko nje. Lakini bajeti yangu ni ndogo sana, yani ndogo sana, ndogo sana. Chakula nakula ni jioni tu, ni ndogo sana. Lakini unaenda kukutana na ndugu Mfilisti, yeye anakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi. Najaribu kukuonyesha kwamba kwa Yesu sio tu tunafunga mifungo na tunateseka, lakini kwa Yesu pia kule kufunga mifungo ni njia ya kubana bajeti. Ni kweli hatufungi tubane bajeti, lakini ni namna ambayo inapunguza vitu ambavyo tungekula au gharama ambazo tungeishi. Najaribu kukuonyesha kwamba unakutana na ndugu sasa, yeye kuishi hivyo hataki, hivyo vimagonjwa vinamnyemelea kila mara. Ni ukweli kama nina upako wa kuombea vile vimagonjwa viondoke, nitaviombea, lakini swala la kutoa pesa kila siku anavyoenda kulazwa, hilo siko tayari. Nitatoa mara ya kwanza, nitakapokuwa natoa ile mara ya kwanza, nitaambia ndugu, njia rahisi ya kuishi bila kuumwa ni kuja upande wa Yesu, huku utaishi bila kuumwa. Vinginevyo akionekana haelewi, nitamwambia ndugu, hapana, mimi mwenyewe nimekimbilia huku kwa Yesu ili niepuke kuumwa, kwa sababu na mimi mwenyewe sina pesa za kwenda hospitali kila siku. Nimekimbilia huku kwa Yesu ili niepuke kuumwa, pesa za kwenda hospitali kila siku sina. Hasa kwa nini na wewe usikimbilie huku ili uepuke kuumwa? Vinginevyo kama umeamua ukae nje na huku, pesa za kwenda hospitali kila siku unazo. Unajua, mimi niseme we kama wewe hauna pesa za kwenda hospitali, kimbilia tu kwa Yesu. Vinginevyo we unazo wewe, hata kama ni za kukopa unazo. Najaribu kukuonyesha kwamba aina hii ya kauli kwamba leo nimetoa pesa huyu mtoto kulazwa au yawe kulazwa, lakini mimi nimekimbilia kwa Yesu kwa sababu sina pesa za kupoteza hospitali. Inaweza kaonekana ni kama kauli ngumu kwa ndugu, lakini ukishakuwa umemsaidia mara ya kwanza atagundua hapana, huyu mtu hana nia mbaya, ana nia ya kunisaidia. Ila kama una upako au neema ya kuponya, hiyo si mbaya. Hata Yesu akimkataa unaponya tu, japo kuponya nayo huwa kuna wakati Mungu akishaona una kiburi, hata ukiomba haponyi. Yaani Mungu akishaona yule unayemwombea na kiburi, kwa sababu ili mtu apone kuna vitu viwili, kuna imani anayeombewa, lakini kitu cha pili ni kwamba hata anayeombewa asipokuwa na imani, kama yule anayeomba mwenyewe ana upako na neema kubwa, hata anayeombewa asipokuwa na imani bado anaweza akapona vile vile. Kwa hiyo upande wa pili, Mungu akiona yule anayeombewa ana kiburi na hamtaki na akitaka amfundishe vizuri, basi hamponyi, hamponyi ili amuonyeshe kwamba mimi nataka huu ugonjwa ukuvute. Katika Mathayo 12 mstari 47 maandiko yanasema, mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. 48 akajibu akawaambia yule aliyempasha habari, akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Mimi nakwambia ukweli kwamba mimi nina ndugu wa kuzaliwa nao, lakini mara nyingi huwa siwasiliani nao kwa sababu mara nyingi ukiwasiliana nao wanakuchukulia kama ni opportunity ya kueleza shida zao, na huo mlango wa wao kueleza shida zao kwangu nilishaufunga. Sio niliwakataza, ila nilishaufunga. Ni kweli kwamba mimi ndo mdogo kwenye familia, lakini hata ningekuwa mkubwa kwenye familia bado ningeweza kuufunga huo mlango.
Kwa sababu ya lifestyle ambayo nimeishi hapa katikati, kwamba nimeishi ni mtu ambaye siombi kitu chochote kwao, wala wao hawaombi chochote kwangu. Unajua ndugu pia wakati mwingine wanaweza kawa na kutegemea, kwa sababu na wewe mwenyewe kuna mahali vitu vikitingana, unawaomba, unapiga simu, jamani, mimi nimetingwa, nitumieni hata hela ya vocha, unawaomba. Jifunze kuishi kikomando. Yaani hauna pesa, kula kwa shida. Sio ni mtu ombaomba tu, ni unaombaomba tu. Hapana, imani ni kujifunza kuishi kikomando, kujifunza kushiba na kuona njaa. Imani ni kujifunza kujitegemea na wewe kuwa tegemezi kwa watu, sio kuwa tegemezi kwa watu ambao watakulemea. Kuwa tegemezi kwa watu ambao ukiwa boost watatoka, watabeba imani na wao watakuwa tegemezi kwa watu wengine. Ndio imani hiyo. Imani ni wewe kujifunza kuishi hata mazingira magumu, lakini hatimaye kuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye una neema. Imani sio kila wakati kula unachojisikia, kulala unavyojisikia, yani kufanya unavyojisikia. No, imani kuna vitu vingi tunakula ambapo hatujisikii, tunalala ambapo hatujisikii, lakini ndio tunakuwa na neema na baraka kubwa kuliko wanaoishi wanavyojisikia. Hebu fikiria kitu kama kulala kanisani kila siku, ni kitu ambacho ni mazingira ambayo hujisikii. Ungejisikia kulala kwenye godoro, godoro lipo, lakini nasema pana. Akina Samueli walilala mahali penye sanduku la Bwana siku zote, kulala tu, na walitoka na baraka kubwa. Yesu aligundua kwamba mtu ukitaka kumsaidia kirahisi ni kumvuta asikilize maneno ya Baba, kwa sababu maneno ya Mungu yanamchonga mtu kirahisi kuliko mashauri au vikao vya ukoo. Maneno ya Mungu yanamfanya mtu aache uovu kirahisi, kwa sababu unajua, kwa mfano unamsaidia ndugu pesa, lakini hii pesa yeye anaenda ananywea pombe, anatongozea mabinti. Okay, hata kama anakula, lakini anakula anavyotaka. Hebu fikiria, wewe ni kiumbe wa mifungo, unakula siku moja tu, unakula mara moja tu kwa siku. Yeye unampa pesa, anakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kiwango ambacho ile pesa wewe ungeweza kuitumia mwezi, yeye wiki mbili haifiki imeisha. Unaanza kumuuliza ndugu, hiyo pesa imeishaje? Ndio maana nimekwambia njia rahisi ya kumsaidia ndugu ni kumvuta aje kwenye imani. Akija kwenye imani, huyo mgharamikie. Akiwa tayari kubeba imani, kushika ibada na maombi kwa nguvu, mgharamikie huyo. Huyo ana uwezo wa kubadilisha historia ya familia yenu kirahisi. Ndio njia rahisi. Lakini vinginevyo unakuta wengi wetu sisi tunafanya kazi, pesa tunazozipata zinatosha kula we na familia, na unaweza kukuta jumlisha we ni mlokole, kuna mifungo mifungo hapo nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pesa zinatosha tu, ila mgogoro ulipo ni kwamba kuna viumbe wanaitwa ndugu, wanaitwa ndugu. Kwa hiyo ndugu atanionaje? Mimi nakwambia ndugu wa kumsaidia, moja, huyu ndugu ni mtoto anasoma, anatakiwa alipiwe ada, naye inategemea. Unajua, kwa mfano eti huyo ndugu hana hela, anaenda kumsomesha mtoto private wa nini? Yaani kuna shule za serikali ada 10,000 na michango michango inaweza kafika 70,000. Unaenda kumsomesha private, pesa ya kulipa hauna, ya nini? Kwa hiyo yani iweko namna, na mwisho wa yote, hata kama ni mtoto akisoma, kama ni amefika let's say form 4, msihangaike tu kwamba tumpeleke chuo, tumpeleke no. No, tuangalie huku chuo atafaidika nini. Kwa nini mtoto asiende VETA ajifunze kushona, ajifunze ufundi umeme, ajifunze ufundi simu, ufundi kompyuta? Akishajifunza kama ni kwa mwaka mmoja, aingie moja kwa moja kwenye umeme, kwenye kompyuta, kwenye kushona. Mbona hivi vitu vipo? Hakuna wakati watu wataacha kushona, hakuna.
Kwa nini asiende kujifunza vitu ambavyo mimi nakwambia kwa kizazi tunachoishi sasa hivi, mtu anaenda kusoma udaktari anamaliza miaka 5 hana ajira, wakati aliyesomea ufundi umeme wa kuwatengenezea umeme mtaani wako wengi tu, au ufundi bomba au ufundi kompyuta wako wengi tu. Unaona vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao usifikiri kwamba kusoma sana ndo kufanikiwa sana. Kufanikiwa sana ni kuwa na akili kubwa, wala sio kusoma sana. Kufanikiwa sana ni kuwa na akili kubwa, uwezo mkubwa wa kuregulate mambo na kuyaendesha. Kwa hiyo hata kama anasoma kuna level, sio level za kuhangaika kwenda kumlipia mtu degree milioni 2. Ya nini? Ya nini? Ati ni ndugu? Hapana. Labda kama unazo, vinginevyo hauna mpaka unakopa. Usikope ili ndugu au hata mtoto wako asome. Usikope. Usikope, peleka tu serikali shule za vidumu vya njano. Wengine tumesoma, mimi nimesoma mpaka nimekuwa mwanafunzi wa pili kitaifa, lakini nilisoma shule primary, nilisoma shule ya kawaida kabisa. Ya kawaida, ya kawaida, unavaa suruali kaptula imetoboka matakoni, ya kawaida. Sekondari nimesoma shule ya kawaida kabisa, ya kawaida. Unakula chakula, yani wakati mwingine unalala sehemu ambayo ni vumbi tu. Shule ya kawaida, za kawaida kabisa. Nimekuja advance nipelekwa shule ya private, lakini nayo ufundishaji wake sio mzuri. Lakini hatimaye nakuwa mwanafunzi wa pili kitaifa. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake nilikuwa na uchungu wa kuona hapana, nimeishi maisha haya, mimi natakiwa niwe sababu ya revolution. Na kwa ujumla ni kweli sijaajiriwa, lakini elimu nilionayo bado inanisaidia sana. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake nilisoma kwa uchungu. Wengi wa ambao hawajui uchungu wa kuishi mazingira magumu ni watu ambao hawawezi wakasoma kwa bidii. Mimi nakwambia hivyo, nilikuwa kila nikirudi likizo nalima mashamba kweli kweli. Nalima mashamba, mashamba yanalimwa kweli kweli. Sikia katika Luka 14 mstari wa 26 anasema, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Unafikiri Yesu alikuwa na maana hapa uwachukie ndugu? Yesu hakuwa na maana uwachukie ndugu. Andiko hili ndio lile lililoandikwa katika Mathayo 10. Ngoja nilisome katika Mathayo 10. Unaona? Nilisome katika Mathayo 10. Hakuwa na maana uwachukie. Hakuwa na maana uwachukie, ila alikuwa na maana nzuri tu. Alikuwa na maana nzuri sana hapa Yesu. Nzuri sana. Katika Mathayo 10:34 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, ila sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hakuwa na maana wachukie, ila 37 anasema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi, kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Apendaye ndugu wa aina yote, iwe ni mke, iwe ni shangazi, iwe ni mme, iwe ni mtoto, kuliko mimi. Kuliko mimi na maana gani? Ni kwamba Yesu aliweka system ya kuishi. Yesu alisema, njoni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo. Wewe unaona wale watu kuwavuta kwa Yesu hawataki, ila unaona wale watu kuwagawia mali zako na vitu vyako na kujibana kula kwa shida, kujibana kula kwa shida. Ehe, hiyo ndo wewe unaona inafaa zaidi.
Sasa mwisho wa siku utavuna matunda ya hicho unachokipanda, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta imani kitakuwa ni kitu kigumu sana, kitu kigumu sana. Utajikuta muda mwingi hauna hela, hata kufanya kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu hauwezi. Yaani wewe ni mtu ambaye wakati wote unawaza nimsaidiaje yule, nimsaidiaje. Mimi ni kweli wanawaza kuwasaidia watu au ndugu, ila cha kwanza ambacho wanawaza ni wavute, niwalete kwenye imani. Nikiwavuta nikiwaleta huku huku, watashiriki vinono vingi vya ufalme, watashiriki vinono vingi. Lakini nje na hapo, hapana. Kazi ngumu sana kumsaidia kiumbe anayeitwa ndugu. Nje na hapo, hapana. Yaani kumpa mtu hela akaitumia anavyotaka yeye, kwa sababu mtu ambaye yuko nje na Mungu anatumia hela anavyotaka yeye na hana chochote ambacho kinamcontrol kuzitumia pesa. Kwa hiyo hapana. Apendaye baba au mama, mke, apendaye mme, apendaye ndugu kuliko mimi, hanistahili, hanistahili. Na ndio maana kuna mahali hata watu tu waliooa na kuolewa, kuna mahali tu Paulo aliongea kauli fulani, kauli fulani ambayo ni kama vile ngumu, lakini kauli hii ni ya ukweli sana. Ukishindwa kuishi kwenye kauli hii, ufalme wa Mungu wewe hauwezi kuupata hata kidogo, hata kidogo. Kauli Paulo alisema hivi, alisema hivi Paulo katika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 29, anasemaje? Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama wafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu. Wale walio na wake na wawe kama hawana. Unajua siku hizi kwenye makanisa ya Kipentekoste, nikwambie kweli, kumefundishwa uozo wa kila aina, ni uzinzi na uchafu uchafu tu. Anaona kabisa mhubiri anasimama madhabahuni anafundisha kupetipeti. Hivi ujinga gani huu? Ujinga gani huu? Kwa sababu unajua mwisho wa yote kinachoitwa ndoa sio zinaa, sio ushetani wa kuitana switi hani. Kinachoitwa ndoa ni makubaliano ya watu kuishi pamoja ili wajenge picha fulani ya ufalme, sio zinaa. Yaani ndoa sio kule kukutana kimwili. Na kama kuna mtu yoyote ameokoka alioa kwa kusudi hilo, basi huyo amepotea njia sana, na kwa vyovyote vile lazima atakuwa na migogoro migogoro mingi, kwa sababu kusudi lililomkutanisha na kama ni kijana lililomkutanisha na binti ni kusudi la wao kuzini, sio kusudi la wao kujenga picha fulani kwenye ufalme wa Mungu, sio kusudi la wao kuwa na mshindo fulani kwenye ufalme wa Mungu. Kusudi la Mungu kuweka kinachoitwa ndoa, maandiko yanasema Mungu akaona si vyema Adamu akae peke yake, akaona ampe msaidizi. Yule msaidizi alikuwa ni ili wajenge picha na mshindo fulani kwenye ufalme wa Mungu. Yule msaidizi haikuwa ili wazini, no. Hii mentality inatakiwa iondoke katikati ya watu wanaoitwa wameokoka. Mentality inatakiwa iondoke, na mentality hii ni ifutike kabisa. Wale waliooa wawe kama wajaoa. Maana yake nini? Wasidili na zinaa, wasidili na mambo ya mwili, wadili na kusudi la kukutana kwao, la kukaa pamoja. Lilikuwa ni nini? Wajenge picha nzuri bora ya ufalme. Sasa tumekuwa na watu ambao wao wanapenda mke au mme kuliko Mungu. Wao muda wa kukaa na kupetipeti mme mke ni mwingi kuliko Mungu. Yaani usio ukasema kwamba anaongea kwa sababu yeye hajaoa. Hapana ndugu, mimi nakwambia kuna watu tumeonja ladha tulivyokuwa wapagani. Tumeonja ladha za kuwa na mabinti wanaoitwa girlfriend.
Kuna watu tulivyookoka tumeachana na wale viumbe, tumeonja ladha ya kuwa na Mungu na tumeona hii ladha ndio ile iliyoandikwa ya kwamba huu ndio uzuri usio na kiasi wa kumjua Mungu, uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, ladha, uzuri, hali tulizoziona kwenye mwili. Hizi hali ndugu, hakuna cha kutuondolea. Yaani hizi hali kama ni kuoa ndo kutaziondoa, ni heri mtu akae bila kuoa kuliko hizi hali ziondoke, kwa sababu ile namna ya kukaa karibu na Mungu ni nzuri sana ile. Lakini hata kwa watu ambao ni wapagani kabisa, hawajaokoka, ndugu ni moja kati ya viumbe ambao wamechangia sana kuharibu ndoa, kwa sababu ndugu wanakuwa wanakuongoza. Yaani kama wewe ni kijana wa kiume, ndugu wanakuwa wanakuongoza uone kila kitu ambacho anafanya mkeo ni makosa. Ndugu wanakuwa wana control mipango yako wakati wewe ni mtu mzima na unajielewa. Yaani let's say wewe umezaa mtoto mmoja na unataka uwe naye mmoja, ndugu wanakuuliza kwamba kwa nini ni mmoja? Huyo mmoja ni wa kwetu kweli, sio kwamba ni wa watu wengine huyo. Wewe ndugu ni mzima kweli au ni mke wako ana shida? Wanakuwa wana wakati mwingi wa kuwazonga, yani kumzonga mke wako, sio anaitwa mawifi. Ndugu, ili ubebe imani, wanaitwa mawifi. Ni kuambia tu ndugu, sikia, huyu mke nilioa mimi kwa mipango yangu mimi, na mimi ni mtu mzima najielewa, mimi siishi kwa ratiba zenu, kwa hiyo kaeni kimya. Yako mazingira utaonekana ni kama mkatili au na maamuzi magumu, na unaweza ukasema kwamba huyu si anaongea kwa sababu tu hajaoa na mke. Ndugu, mimi naongea mpaka hapa nilipo, ndugu zangu wamekaa kimya, wamefyata mkia. Sio rahisi, sio rahisi, ila wanafahamu nina maamuzi ya imani, nampenda Yesu, nampenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Hiyo wanafahamu, wanafahamu. Kwa hiyo hata kama wewe ni mpagani pagani, Mungu haumpendi sana. Ndugu sio moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kiwe jirani kwenye ndoa yako au kwenye maamuzi mengi unayofanya. Ukifanya maamuzi kwa kuongozwa na ndugu. Lakini leo nilikuwa nazungumzia hasa wanaobeba imani. Siku nyingine nitakuja kuzungumza ndugu wanavyochangia kuharibu ndoa za watu. Siku nyingine nitakuja kuchambua mada nyingine tata zaidi ya hizi. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kualike kwenye ibada zetu ambazo tunashiriki madini kama haya popote pale ulipo duniani. Ziko ibada za mitandaoni na ziko ibada za kwenye matawi maeneo mbalimbali. Utazikuta namba kwenye description hapo chini. Piga simu kuweza kujua tawi lililo karibu nawe. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.